Mimi nasali parokia Kristo Mfalme Kerege, lakini naishi Mapinga.
Ndiyo, ndiyo,
Nachotaka kumwaibisha shetani na kumshuhudia Mungu pale kwangu, kwanza kulikuwepo na vita ambayo pesa huwa hazikai ndani.
mwaibishe, mwaibishe. Eh?
Sina familia kubwa, lakini pesa inayotumika kwa siku ni 10,000.
Ndiyo, ndiyo,
Yaani ile hali tukaichukulia kama kawaida. Nikaongea na mtumishi Christopher Msamila, akaniambia hiyo ni roho ya chuma ulete inayofuatilia familia yako.
Ndiyo,
Akanifundisha jinsi ya kuomba.
Ndiyo, kwenye warsha huko.
Ndiyo.
Ndiyo,
Nikaanza maombi, yani ndani ya siku 3 pesa pale ndani zikawa zinakaa.
ndiyo,
Kwanza mume wangu alisafiri, yaani siku ananitumia hela, nikamwambia mimi mbona hela bado unayo? Akaniambia we hauli. Hapo nyumbani hela huwa haikai mara tatu, yani kama hivi
ndiyo. Yaani yeye mwenyewe anakiri kuwa hela huwa haikai.
Ndio.
Aha.
Akaniambia mimi sili, huyo mtoto kama utomlisha isikute kafa. Nikamwambia mbona mimi nakula na hela ipo, kama unatuma utazikuta.
Ndiyo. Sasa ikawaje? Tuambie sasa.
Amekuja na hela akazikuta, na mimi nakula na bado naishi na afya yangu.
Chuma ulete kwisha.
Ikaisha.
Mimi kwa majina naitwa Winifrida Mwanko.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu sana sana sana.
Ndiyo.
Nimetafuta mwanangu kwa muda mrefu.
Ndiyo.
Nimehangaika kweli. Lakini kwa uwezo wa Mungu kanitendea mambo makubwa.
Yapi hayo?
Mwanangu yuko mpaka sasa hivi, nimekuja tangia asubuhi namtafuta, nimempata na nimekuja naye.
Yupo hapa.
Yuko hapa.
Muite aje mbele.
James.
James, njoo hapa mbele. Yes. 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 Amina, amina, amina. Mimi nifikiri mtoto kumbe mkubwa. Ehe, tuambie James alikuwa wapi huyu James?
James yuko Bagamoyo.
Ndio.
Lakini mimi nimetoka mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni.
Ndio.
Nimehangaika kweli. Nalia sana juu ya mwanangu, namlilia Mungu
Umetoka Manyoni Singida kwa ajili ya kumtafuta.
kumtafuta.
Ndio.
Mimi mwenyewe mgonjwa. Lakini kuna mwanangu alisema twende, njoo huku utakuja kutibiwa. Lakini pamoja na hayo, nilipofika hapa, nikafika kwa dokta, akanipa vidonge 10 vya kutumia siku hizo.
Ndio.
Lakini nilivyokunywa nimemaliza, akasema mtamleta. Na sijaenda kwa dokta mpaka sasa hivi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Na umepona kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Amina, amina.
Na nilivyofika hapa nikauliza karismatiki iko wapi?
Ndio, ndio.
Nionyesha mama aliyenipeleka siku ya kwanza. Njoo mama.
Njoo, njoo tukuone kwanza.
Njoo mama.
Huyu ndio alokuleta. Haya,
Nilipofika kule nikajitambulisha.
Ndio.
Nilipojitambulisha, bahati nzuri nilikuwa na kapicha kadogodogo hivi ka James.
Ndio.
Nikamuonyesha mtumishi wa Mungu Christopher.
Ndio.
Akaniambia mama, jipe matumaini.
Ndio.
James utampata. James huyu hapa, Christopher njoo baba.
Ehe. Mwingine huyo. Christopher. Hayupo. Haya basi. Christopher hayupo. Sasa mama, tumalize hivi. Tumpe kwanza James naye aongee kidogo. James ongea. Si unajua Kiswahili?
Najua bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nashukuru nimempata mamangu.
Wewe ulikuwa wapi kwanza?
Mimi niko hapa hapa Bagamoyo, nashughulika na kazi ndogo ndogo za uvuvi.
Aha, ulikuwa hujamwaga mama?
Hapana, nimemwaga tu, ila sema sehemu nilipo alikuwa hapa juu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha.
Hujaenda nyumbani miaka mingapi?
Na miaka kama 8 au 9.
Ehe. Haya basi, kwa vile mama amekupata sasa, nyinyi wawili kwanza tuanze na James. James, wewe unampa nini Mungu kwa kukutana na mama yako leo? Tamka.
Nitamtendea zawadi kubwa tu, ila nitahudhuria kanisani mwanzo mwisho.
Amina. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haya, mpe mama naye. Ehe, mama naye shukrani yako kwa Mungu ni nini?
Shukrani yangu kwa Mungu.
Ndio.
Kwanza ninaanza hata nikimpa gari ni ndogo.
Ndio.
Hata nikimpa nyumba ni ndogo.
Ndio.
Lakini nikisema asante Mungu ni kubwa.
Ndio.
Kitachopatikana nitatoa.
Ndio. Asante sana kwamba unampa maisha yako yote. Sawa, asante jamani, pigeni makofi mengi na vigelegele. MC, chukua maiki, chukua maiki. Tunashukuru sana wapendwa, msimwache Yesu.